Mengine, kamati ya uhasibu bungeni imeagiza katibu katika Wizara ya Elimu kuagiza kurejeshwa shuleni mara moja mwanafunzi wa shule ya wasichana ya St Mary's Lwak, kaunti ya Siaya, Samira Ramadhani, aliyelazimika kuacha masomo baada ya mzozo wa hijabu wiki jana. Wabunge waliojawa na ghadhabu wamesisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kuabudu na dini kama ilivyo katika katiba. Waziri wa Afya Aden Duale akisema kuwa inasikitisha kuona ukiukaji mkubwa wa sheria kuhusiana na dini. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku na uketo wa taarifa hii.
Wiki moja baada ya runinga ya TV47 kuangazia madhila ya Samira Ramadhan, mwanafunzi wa shule ya St Mary's Lwak, kaunti ya Siaya, kulazimika kuacha masomo baada ya kukatazwa kuvalia vazi la dini ya Kiislamu maarufu hijab.
I've always been harassed by the learners, the sisters and also the administration just because I'm having my hijab on.
Hatimaye kilio chake kimefikia viongozi husika. Sasa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uhasibu wa fedha za umma ikiagiza katibu katika wizara ya elimu Julius Bitok kuagiza mamlaka ya shule hiyo kurejesha mwanafunzi huyo shuleni mara moja.
What is denying the kids from the Muslim community to go to school? That kid must go to school.
You need to defend the constitution. The girl is supposed to be allowed to go to that school.
Well guided, Honorable Chair.
Yes, Chair.
Yeah.
I will ensure that the girl gets back to school as soon as possible.
And now, immediately. Yes.
As soon as today.
Yeah.
Hey, not tomorrow. Yes.
Wabunge waliojawa na ghadhabu wanasisitiza kuwa hamna shule yoyote iliyo na uhuru wa kumfukuza mwanafunzi yeyote shuleni kutokana na msimamo wake wa dini na ibada, wakirejelea uhuru wa katiba.
Of rights is very clear. No person, not even a child, should be discriminated.
Because of their religion.
Yes, because of their religion or otherwise.
Thank you very much.
When I received these complaints, I asked the principal, and I'm yet to establish the fact, because the law is clear. It's not about the law. So it's reasonable to allow the PS to establish the facts and give a factual answer.
Awali waziri wa afya Aden Duale alishtumu uongozi wa shule ya St Mary's Lwak kwa hatua hiyo ambayo anataja kama ubaguzi.
32 and Article 37 of the Constitution of Kenya is clear. Past, I was part of the leadership that was in parliament then. And it says it guarantees the right to religious freedom and expression, including wearing religious attire.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.